Nikupe vitu vitakavyokusaidia. Kuna watu ambao hawapendagi nyakati mbaya zilizoamuliwa na Mungu zije, wao wanataka nyakati nzuri tu kwenye maisha yao. Nyakati, kitabu cha Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Hebu twende 1 2 3 wote, sema kwa kila jambo kuna majira yake. Tena rudia tena, sema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Rudia tena, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mstari wa pili nasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Mstari wa 4 huo, pigia mstari, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Tunaziona nyakati tofauti tofauti ambazo zinaweza kumtokea mtu akiwa chini ya jua. Nyakati tofauti tofauti. Tunaona nyakati mbaya zinaweza zikamtokea mtu, ama nyakati nzuri zinaweza zikamtokea mtu. Kimsingi kuna nyakati mbili, nyakati mbaya na nyakati nzuri. Hizi zote zinaweza zikamtokea mtu. Ninaongea na mtu hapo. Ninaongea na mtu hapo. Ninaongea na mtu hapo. Okay. Sasa kwenye nyakati mbaya ama nyakati nzuri, kuna nyakati mbaya ambazo mtu anaweza akazisababisha mwenyewe zitokee kwenye maisha yake. Inawezekana leo nyakati unazopitia za magonjwa ulisababisha mwenyewe zitokee kwenye maisha yako. Inawezekana leo nyakati za taabu unazopitia ulisababisha mwenyewe zitokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna nyakati za kusababisha mwenyewe na kuna nyakati zilizosababishwa na shetani, na kuna nyakati mbaya kabisa, lakini Mungu anakuwa ameruhusu hizo nyakati zije kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana nyakati unazopitia sasa, kipindi unachopitia sasa kigumu, ulikisababisha mwenyewe, na watu wengi hawajuagi. Kuna wakati mgumu unaopitia, kuna nyakati ngumu unazopitia sasa ulisababisha mwenyewe. Kuna kipindi ulifungua kinywa kumsema vibaya mtumishi wa Mungu, kana kwamba ulikuwepo na ukashuhudia. Ukiulizwa uliona, unasema nilisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 6, Biblia inasema kuna mambo 7 ambayo Mungu anayachukia. Mkono umwagao damu. Kuna watu leo wanamwaga damu kwenye makanisa. Kumwaga damu maana yake nini? Kuna watu leo wanatoa maneno na watu wengine wanapoyasikia wanakufa kiroho. Kuna damu nyingi umezimwaga za watoto wachanga kwa yale uliyoyaongea, kana kwamba uliyaona, kana kwamba uliona ukashuhudia. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo unaweza ukazitengeneza mwenyewe, nyakati mbaya. Leo unapitia kwenye nyakati hizo mbaya kwa sababu umezitengeneza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maisha ya dhambi ambayo umekuwa ukiyaishi, leo imetengenezwa na jana na kesho inatengenezwa na leo. Kuna maisha ya dhambi ambayo ulikuwa ukiyaishi ama unaendelea kuyaishi, hayo Sikia amen. Sababu injili hii ya dhambi imekuwa adimu kwenye makanisa, na mimi nataka nipige hapo ili ukitoka ukiwa umechukia chukia, ukifika hapo dukani agiza soda ya Pepsi baridi, shushia. Nataka nishushe nondo. Hebu sema shusha nondo baba. Mungu akawaumba Adamu na Eva, akawaweka kwenye bustani ya Eden, kwenye bustani ya Eden. Anasema katika Mwanzo sura ya 2, Mungu akabariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Aliyoiumba na kuifanya. Anasema mstari wa 15, Mwanzo 2:15 pale. Unaweza ukasoma yote, lakini nataka twende kwenye main point pale 15 pale. Anasema Bwana akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagizia huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Mungu anamweleza masharti huyu mtu ndani ya bustani ya Eden, mahali pazuri nilipokuweka, ya kwamba wewe mtu, matunda ya kila mti waweza kula, lakini kuna mti ambao anasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Utakufa hakika. Mungu ni pendo. Anapenda mwanadamu huyu aishi kwenye nyakati za furaha. Akatengeneza bustani ya Eden yenye kila kitu. Akamweka mwanadamu pale, Adamu pamoja na mke wake Eva, msaidizi wake. Kazi aliyoweka mle ni kuitunza bustani na kuilima. Lakini akawapa masharti, matunda yote mwaweza kula, ama vyote mnaweza kula, lakini tunda la katikati la mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile. Mkila mti huo hakika mtakufa. Aliwaeleza Mungu, aliwaambia. Shetani akaona, msimtanie. Yaani Mungu amewatengenezea bustani ya Edeni pazuri, mnakaa na mimi shetani, baba wa uongo, mimi ibilisi, nina wivu. Nataka mimi pale nikae, mimi pale na mimi ili nile, msimtanie kabisa. Biblia inasema kwamba shetani akavaa mwili, akamwingia nyoka, akafunga safari mpaka kwa Eva, akaanza kuongea naye. Eti namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, anamweleza Eva pale. Alipomweleza Eva, Eva akaona, bwana, hata kama Mungu ametuambia tusile, mimi naweza nikala bwana. Eva akaenda akachuma lile tunda, akamega, akaliona lafaa sana kuliwa, akapeleka kwa